Yes, ni Agosti 29. Hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, dimba la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hawa ni wananchi ambao unaona wamefurika wakiwa wamevalia jezi mama kabisa za rangi ya manjano na kijani, na wamekuja kuanikiza kuhakikisha siku ya wiki ya mwananchi. Hichi ndio kilele chao, na hapa tupo katika mstari, wananchi wamejitokeza kuhakikisha wananani. Wapo wananchi wengi ambao wamejitokeza tuweze kupiga nao hadi wadada. Kuna wadada hapa wawili watatu. Ngoja nizungumze na dadangu hapa. Mambo mwananchi, mbona unyonge umeanza mapema? Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Habiba.
Habiba. Habiba, wewe kitu gani ambacho kimekuhamasisha kutoka nyumbani ukasema leo mwananchi siikosi?
Naipenda tu, ni mapenzi yangu kwa Yanga ndio yamenifanya mpaka nije hapa.
Watu gani wawili ambao unataka uwaone sana? Haji Manara, Koffi Olomide au wachezaji?
Haji Manara na Yakuba.
Kwa nini Haji Manara? Manara alikuwa Simba amekuja huku.
Basi tu nina shauku ya kumuona na kumsikia maneno yake atakayoongea. Nina shauku ya kumuona na kumsikia maneno yake atakayoyaongea leo.
Ya kuwakera, unategemea mwakere.
Mbwembwe zake nyingi nyingi nini?
Kumbe alivyokuwa Simba na yeye alikuwa anawakera.
Sana sana.
Vipi ulikuwa ukimsikia kama Simba Day sasa hivi ndo anawatambulisha wachezaji wao? Ilikuwa wewe ukisikia unajisikiaje?
Kichefuchefu.
Kichefuchefu. Haya, shukrani sana bwana.
Na haya poa.
Bwana, hapa nipo na faza mwingine bwana. Mambo vipi kiongozi?
Bwana kaka, mambo fresh.
Uko poa?
Niko vizuri.
Unaweza ukawa unasogea tu.
Sawa.
Vipi shwari?
Safi kabisa.
Leo ni siku yenu bwana.
Sawa kabisa. Leo ni siku yetu.
Unategemea kitu gani?
Nategemea mambo mengi, nategemea kwamba wananchi watakuja kwenye siku yao, na ni siku pekee katika mwaka ambako wananchi wanakutana kama hivi, tunashare upendo na timu yetu, tumefanya usajili mzuri kabisa.
Ndio, mmezindua uzi, lakini umevaa zamani. Shida ipo wapi? Umekosa fedha au bado mzigo umekuwa?
Hapana, mzigo uko vizuri na pesa ninayo kwa sababu jezi iliyotolewa mwaka huu na msimu huu kama kawaida GSM wametoa jezi nzuri, jezi kali, hela ninayo. Changamoto kwamba sehemu za kununua kidogo zimekuwa na foleni, lakini kama nitapata eneo la kununua basi nitanunua jezi kali tu, wala haina shida yoyote.
Ndio bwana, jezi zenu wanasema bwana mmeweka vibwengo wengi sana pale.
Hapana, ile inaonyesha kwamba sisi ni wananchi na wananchi siku zote sio mtu mmoja, ni watu wengi. Kwa hiyo ni ishara kwamba tuko pamoja na mdhamini wetu na watu wengine wote ambao wanasupport Yanga Afrika.
Ndio wanasema kama ndio wananchi ndio mweke mpaka mama wajawazito sijui wana nani mule.
Hapana, hayo ni maneno ya mkosaji. Siku zote mfamaji haishi kutapatapa, lakini Yanga Afrika siku zote tuko pamoja, na kawaida yetu kama msemo wetu unavyosema kwamba daima mbele Yanga, nyuma mwisho, nyuma mwiko.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.
Mambo vipi mzee?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ubunifu wako kwanza unataka katika wiki ya mwananchi. Kitu gani ambacho kilikusukuma ukasema nitajibuni hivi kuelekea katika wiki ya mwananchi?
Mimi huwa nakuja na ubunifu mwingi, kila mtu anaiga, kila mtu anafanya design yake anaiga. Kwa hiyo leo nimeamua nije kidesign nyingine, ndio maana nimeamua nitengeneze nyumba hii kwa ubunifu. Ni nyumba ya maboksi lakini ni ramani.
Labda unaweza kwa wa share na watu wanaotizama, utueleze, maana naona Yanga TV, Azam, bendera ya Yanga na vitu vingine kama hivyo.
Yani ukiona Yanga Azam, Yanga TV, dishi la Azamu, manake hawa Azamu wanaeleweka, wameweka mpunga mzito hapa Yanga. Kwa hiyo sasa sisi tunatakiwa tuwaendelee kuwasapoti na wao waendelee kutusapoti kwenye matangazo, kwenye vitu vingine. Kama unavyoona bendera hii ni bendera ya chama, rangi kama unavyoiona, kuna Yanga GSM hapo, kuna kila kitu, wadhamini wetu Taifa Gas wote tumeweka kama unavyoona hapa, tunaendelea kujiandika. Hii ndo Yanga bwana.
Kaniki.
Hii sio kaniki. Hii sio kaniki bwana. Ni udambu udambu tu kwa vionjo, usijua hapa uwanjani. Udambu udambu.
Kitu kama hichi umetumia labda siku ngapi kukitengeneza kuhakikisha kimekuwa hivyo?
Hiki kitu kwa ubunifu wangu huwa natumia miezi 3 mpaka miezi 2. Kwa sababu tunaenda na kasi na mchezo wenyewe jinsi ulivyo. Huwezi kurupuka tu kujenga kwa siku moja, iko kitu cha uongo.
Ndio. Siku ile ya mwananchi leo. Kofi anakuja katika wiki ya mwananchi hapa.
Huyo ndio tulikuwa tunamhitaji sana. Huyo tunamhitaji pia, tunakitaka kikosi chetu leo kiwe kina utulivu hali ya juu. Hii timu tunayocheza nayo ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba watugee burudani nzuri, burudani ya kutosha. Tunamwamini Juma Shabani, tunamwamini Makambo, vile vile tunawaamini na watoto wetu wazao hapa nyumbani. Tunawaamini sana, tunataka matokeo mazuri siku ya leo.
Ndio. Nataka nizungumzie Manara, kahamia upande wenu, alikuwa anawapa maneno ya shombo sana. Kitu gani ambacho nakitarajia kutoka kwa Manara ambacho unaona leo akiwa anawatambulisha wachezaji?
Manara ni mbunifu, Manara Ile ni professional. Yani kama ni uwanjani unasema professional player. Yani Manara ni mtu ambaye kama alitumwa kazi sasa akamaliza akarudi nyumbani, na ndio maana sisi wana Yanga wote leo kama unavyoona washabiki wengi wameingia uwanjani wanataka kuona udambu wake. Sisi sio Makorokoro FC bwana, sisi ni Yanga da African.
Nyinyi ni vibwengo bwana.
Sisi ni Yanga da Afrika bwana.
Mbona nyewe wanawaita vibwengo nyinyi? Makorokoro versus
Hakuna kitu kama hicho. Simba anakaa Mikumi bwana, Simba hawezi kukaa hapa mjini.
Mimi nataka nifahamu katika wachezaji ambao wameondoka Simba, Chama, Miquissone ni wachezaji bora, ni wachezaji wazuri ambao walikuwa wanawasumbua sana. Ni mchezaji gani ambaye ulitamani aje kati yao wawili, yani siku moja wewe kwa macho yako ungetamani acheze Yanga?
Kwa mimi, kwa mapenzi yangu mimi siongelei na Yanga, yani naongelea mapenzi yangu mimi hali Yanga au hali Baiskeli. Mimi mapenzi yangu wachezaji wale wote wazunguke warudi tena hapa nyumbani kwenye soka la Tanzania, tutawapokea vile kama tulivyompokea Haji Manara muda wote na saa yote.
Ndio, sio warudi tena Tanzania kwa maana Simba, waje Yanga.
Yani waje kwa klabu yote tutawapokea, sisi ni washabiki. Tutawapokea kwa namna yoyote ile, hata nani akitambulishwa sisi Yanga tunampokea.
Ndio. Uma kuona utopata burudani za wachezaji kama wakina Kisinda, Chama.
Hiyo inaniuma, inaniaffect. Kisinda ni mchezaji wangu namkubali sana. Lakini kwa sababu kapata push, Yanga ni timu kubwa, ndio maana Kisinda kauzwa kule huko nchi za nje kwa sababu ya Yanga. Ila angeona anachezea kwa mfano Lipuli au Majimaji huko Songea asingeonekana. Yanga ni timu kubwa, ndio maana kapata fursa kaenda mbele.
Shukrani sana.
Asante sana.